Viongozi wa serikali kuu na wale wa kaunti ya Isiolo wamewaongoza wenyeji kujisajili kwa Huduma Namba. Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Isiolo Mohammed Kuti amesema ukosefu wa miundo msingi utaathiri usajili katika kaunti hiyo.
Gavana Kuti amesema kuwa wakazi wengi wameondoka mji wa Isiolo na maeneo yake kwa sababu ya ukosefu wa huduma za serikali, na hiyo usajili utaathirika kutokana na idadi ndogo ya watu.
Sasa kama hii namba itakuwa hapa Isiolo, ikuwe Garbatula, ikuwe Merti, na inafuata barabara tu ifuate sasa Biliko mpaka Dadajabasa hiyo line, ama kutoka Garbatula ifuate mpaka Modogashe, kuna wengi wataachwa nje.
Hata hivyo, alisema kuwa sensa iliyofanyika miaka 10 iliyopita haikubaini idadi ya wakazi wa Isiolo na hilo linaathiri ugavi wa pesa kutoka serikali kuu.
Uliza mtu uko na watoto wangapi, hataki kusema. Na hiyo wakati sasa nafikiri miaka 10 imepita, nafikiri tumejua faida ya kuhesabiwa. Jameni, hata wale wazee, ukiwa na watoto 30 waandikishe wote.
Naibu katibu katika Wizara ya Leba Abdul Bahari alitoa wito kwa wakazi kuhakikisha wanajisajili katika Huduma Namba ili kupata huduma kwa urahisi.
Naomba tuaminiane tuweze kujiandikisha kwa wingi, kwa fujo. Mimi nasema kwa sababu Isiolo tulibaki nyuma kwa wakati ule mwingine, na hatutakubali tena kubaki nyuma.
Kulikuwa na reservation kubwa sana kwa hii miradi ya Huduma Namba, kwa sababu mwaka nenda mwaka rudi tunaambiwa mujiandikishe hii, tunajiandikisha. Tukifika hapo tena tunaambiwa tujiandikishe ingine na ingine na ingine. Lakini ile miradi ambaye tunaambiwa tujiandikishe, ikifika hapa tunapata shida.
Wale ambao wanahama wapewe muda kwanza wajiandikishe, lakini ikiwa wameshahama na wameenda location nyingine, basi lazima upigie mwenzako simu kule ambapo wameenda, waende wajiandikishwe.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Isiolo, jina langu ni Sharon Nkonge.